Mimi katika uongozi wangu nimeweka akina mama mbele, na Jalash alipomwambia rais ni mambo ya kina mama, na rais akanituma nimwakilishe kwa sababu amesafiri. Niliposikia ni mambo ya akina mama, karibu nilale na viatu, nikiuliza asubuhi itafika saa ngapi? Wale wote sisi watu ya kuchaguliwa ni wale tu hawana habari, wale wako na habari kamili. Washa mkutasari, habari kani? Ukijipanga na akina mama, mambo yako iko sawa, sababu uzuri ya akina mama hawataki ukora, hawana uongo. Wakikupenda wamekupenda, wakikukataa utembee, si ndio? Tena hawa wanakuweka kwa roho, wakishaweka wewe hapa, kutoa wewe hapo ni kibarua, si ndio? Mimi niseme huyu Jalango ndio mjumbe wa rais wetu hapa Lang'ata. Makao ya rais wetu ya kibinafsi iko katika Lang'ata. Mimi mwenyewe makao yangu kibinafsi iko Lang'ata. Makao yangu rasmi iko Lang'ata. Kwa hivyo mjumbe wa rais wa Kenya, mjumbe wa deputy president ni huyu Jalash. Sasa sisi tumeitwa hapa na mbunge wetu, tumekuja kwa sababu ukiitwa na mjumbe si lazima ukuje. So I'm here as a constituent na nimemwakilisha rais kama constituent wa Lang'ata. Kwa hivyo sisi tunajua tukiwa na rais, ukisaidia akina mama umesaidia jamii, ukisaidia mama watoto wamesaidika. Mzee hata kama amepotea kidogo anakulia tu hapo katikati, si ndio? Hata sisi siku tunapeananga chakula ya msaada, saa ingine tukienda tukute watu ni wengi, kabla labda haitatosha, tunasema kwanza panga akina mama wapate chakula. Hata wazee na vijana wakikosa wataipata nyumbani. Ingine ukipatia wazee na vijana inaweza kufika ama ikose kufika, si iko namna hiyo? So we have come kwa sababu tukitaka kujenga jamii, tukitaka kujenga taifa letu ni kujenga wamama. Kwa hivyo Jalash ametuambia muko na programs na projects ya vikundi hizi, na tumekuja kusaidia nyinyi na ile pesa tuko naye pamoja nao wajumbe, muongeze na zile mko nazo, mpanue biashara. Na hii Nairobi ni pahali ya biashara, hakuna mashamba, si kama huko kwetu Nyeri. Sasa hapa kila kitu ni ya kununuliwa. Sasa unajua pale kwangu nyumbani Nyeri, ukikaa kama unataka nyanya unachukua kwa jirani, ukitaka maziwa, ukisikia ng'ombe unachukua, kuku ikitaka yai inapiga kelele, unasema enda kwa jirani leta yai. Sasa hapa Nairobi kila kitu ni ya kununuliwa. So hii ni shamba la biashara, na kwa hivyo akina mama, mimi napongeza nyinyi kwa mambo ya biashara. Mfanye biashara, mpanue biashara zenu, na sisi tutaunga nyinyi mkono. Huyu mjumbe wenu alimtoa rafiki wetu sana Nixon Korir, ambaye alikuwa ni rafiki yangu, hata wa leo rafiki yangu ya dhati na rafiki wa rais.